Hello wapendwa, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Kwa leo katika video ya leo nitashare na nyie vision board yangu ya 2018. Hizi ndo zilikuwa kama ndoto ama vitu nilivyokuwa nataka nipate ama vifanikiwe katika 2019. Niliviandika 2018. Kama ni mgeni katika hii channel usisahau kusubscribe. Kama ni mwenyeji usisahau kulike na asante kwa kurudi. Kwa hiyo unajua mwishoni wa mwaka watu wengi wanaandikaga vision board zao, ni vitu wanavyotaka vitokee ama mafanikio yao, ndoto zao, vitu wanavyotaka yani vije into life mwaka huo. Kwa last year mimi nilikuwa naogopa. Nilikuwa yani kila mtu alikuwa anafanya ile vision board, vision board, vision board, lakini mimi nilikuwa naogopa, nilikuwa na sita. Alafu mimi naogopa saa nyingine ni mwoga sana katika kushare vitu vyangu ama mipango yangu, kwa sababu naogopa watu, by the way, it's just watu kwamba mtu atakuja atakuuliza kwa nini mpaka leo hujafanikiwa kitu fulani, kwa nini mpaka leo ulisema kitu fulani unataka hujapata. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo ni Pinterest. Niliandika hizi ndoto zangu ama mipango yangu katika application ya Pinterest. Kwa hiyo kwa sababu ni mimi naamini sana kwenye kuweka vitu kwenye internet hata kama sio vizuri vitu vyote, lakini nikiweka huko najua havitapotea. Havipotea. Miaka yote nitaangalia vision board nitaikuta tu unless nikiamua kuifuta. Kwa hiyo kitu cha kwanza kama mnavyoona hapo nimeandika kabisa ni 2019 let's go. Tumefika. Tuko mwezi wa 11, kwa hiyo we are here. Alafu kuna hiyo quote nitaweka hapa kila kitu ambacho na kinanilio. Kuna hii quote hapa imeandikwa, you're the author of your life, if you don't like how it goes, write it differently. Kwa maana lugha ya Kiswahili nitawasomea. Wewe ni mwandishi wa maisha yako, kama huyapendi yanavyoenda, andika vingine unavyopendelea yani. It's like that. Kwa hiyo I've really tried. Nimetry kuandika maisha yangu, yani kuishi maisha yangu kwa sababu haya ni ya kwangu, kufanya maamuzi yangu, umeona, kwa sababu this is me, umeona, I'm pleasing me. Kwa I've tried. Family, yes, I think I've tried communicate sana na my family. Ya, kuna hiyo ya muda. Kwenye muda I really try. I'm really working hard with time. Nataka niwe time conscious. Unajua ukiwa unamfanyia kazi mtu na ukiwa unajifanyia kazi wewe ni vitu viwili tofauti. Tumezoea sana ukiwa unajifanyia kazi wewe unadhani uko free. Hapana. Mimi na yani kama nikiamua kwamba ni video mbili kwa wiki, video mbili kwa wiki na video Jumatano na Jumamosi saa 3. I wanted to go it. Kwa sababu kazi ya mtu kama ofisini naingia time nilioambiwa, natoka time nilioambiwa. Kwa nini nishindwe kufanya vitu vyangu at the same time? Kwa hiyo nilijiwekea hivyo. I want to be time conscious. Kama I'm shooting, I'm filming, I'm filming the video. Kama I'm uploading, I'm uploading. Siku zote za kuupload nihakikishe video ipo. Na I really najisikia vibaya kama nikisiku kuupload afu sija upload. Najisikia vibaya sana. Hata saa nyingine time tu labda video iingie saa 6, saa 4 instead of saa 3 kamili, I feel bad. Kwa hiyo time conscious. I really thank God kwa hapa nilipofikia, kwa sababu I've tried this year. I've really tried. Nimejitahidi sana kuhakikisha kwamba subscribers wangu mnaona video 2 kila wiki. Okay, naomba muangalieni hapa. Nilikuwa nataka nipande mlima wa Kilimanjaro mwaka huu. No, sijapanda na it's okay. Labda mwakani, maybe mwakani nitapanda, lakini sijapanda mlima wa Kilimanjaro wala sitapanda mpaka Disemba. Useme sijui Disemba nitapanda, hapana, sitapanda next year. Alafu kwa chini kuna everything in moderation. Napenda sana kutumia huu msemo kwamba kila kitu katika kipimo, katika everything. Unajua too much is harmful, umeona? Kama ninapanga nile healthy, yani everything in moderation. Unajua kila kitu, too much of everything is harmful, hata Biblia inasema. Kwa hiyo everything in moderation. I tried with this one. Prayer. Prayers. I really try. I don't know kama nimeomba sana, lakini nimeomba na nimejibiwa. Na Mungu yaani nimeomba sana. Ninaomba kwa kila kitu. Yaani mimi ninaomba hata siku ambayo ninatakiwa ni film video lakini sina mood.
Ninaombaga. Namuomba Mungu, please, naomba niwe na mood. Umeona? Kwa hiyo I pray and I try, really try ku pray and I really najitahidi kuwa na uhusiano mzuri na Mungu, yani najitahidi hivyo. And then kwa chini yake utaona nakunywa maji. Kwenye maji hapana, sijajitahidi kwa kweli. Kwenye hiyo side ya water I'm really struggling, yani mimi sio mnywaji wa maji, but I'm trying, but I'm struggling, but I'm not yet there. Alafu kuna hapa kwenye mazoezi, nope. Nilifanya mazoezi once mwaka ulipoanza, kwa mwezi wa 4, once niliamka nikafanya mazoezi and then I didn't. Na mimi kufanya mazoezi, sifanye mazoezi kwa ajili ya kupungua, nafanya mazoezi kwa ajili ya mwili wangu tu, umeona, mwili wangu tu. But I try kwamba niwe naenda kazini na I go na niende kazini na miguu. Kazi kutoka ninapoishi mpaka kazini kwangu ni kama dakika 20 ama 15 ukitembea. Kwa I try kwamba niwe natembea asubuhi nikiwa naenda. Hiyo ni part of mazoezi yangu, lakini mazoezi hapana kwa kweli. Sikufanya mazoezi. And then kwa huku kuna hii imeandikwa let God. I've really let God kwenye vitu vingi sana katika maisha yangu. I've just said up to God. I've really, and until now I'm letting God in everything. Kuna vitu when I just feel like this thing is, I'm just letting it to God. Really, like. Alafu kuna this msema do it now. Do it now. That is my main motto in my life. Like, do it now, right now. And I've really tried this year. Really tried. Kuna vitu vingine najipush, najipush, najipush sana. Lakini kufanya kitu sasa hivi, nifanye hilo jambo sasa hivi. Tunapenda sana procrastinating. We are procrastinating a lot kwamba nitafanya, nitafanya hivi, nitaamka asubuhi. No, I said no to that. If I'm filming kesho, na atakuwa niamke saa 11 kabla kwenda kazini ili ni edit video, nitaamka mapema, nita edit kwanza video. Unaona? Kama ninatakiwa niamke ni shoot video na niko off siku hiyo, siendi kazini, nitaamka nitafanya hivyo. Na ninajiambia mwenyewe ndani haika. Ndio saa ingine unachoka una watch ama uko Instagram tu, lakini unasema haika, amka, do it now, now. Si, yani nakataa procrastination sana katika maisha yangu. Yani kusema kwamba nitafanya, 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 hapana. Kama ninayo, unanunua gari, nunua. Kama unataka ujenge, anza kujenga. Useme mwakani sijui nini, nope. Now. Kwa hiyo I've really tried with that. Na imenisaidia hata kwenye channel yangu kwenye yani do it now. Okay? Alafu kwenye juu kuna money. Kwenye money ilimaanisha source of income yangu kwamba niwe nina source of income tofauti apart from kazi yangu, niwe na source of income nyingine. Sina biashara by the way. Kama ingekuja sawa. Lakini nimejitahidi kama YouTube, nimejitahidi niwe na source of income, ndio sijapick, lakini nashukuru Mungu wakati naandika hii vision board nilikuwa bado sijaajiriwa. Kwa hiyo nimejitahidi kwenye hapo, nimejitahidi hata YouTube ku maintain kwamba niwe niko active, niwe na make videos ambazo viewers wangu wanapenda, ni increase source of income yangu. Na until mwakani I pray kwa Mungu niwe nina ya tatu, ya nne hivyo. You know, huwezi ukategemea source of income moja, na that's my goal in life kwamba nisiwe na one source of income, niwe na different source of income. Kwa hiyo nimejitahidi until now, although I don't have that bag. Hiyo bag mnaona hapo sina, haiko hivyo, but I'm trying and I thank God and I appreciate nimefikia, yani I've tried. Alafu kwa hapo juu mnaona CRDB Malkia account. That is a saving account ya CRDB ya wanawake, inaitwa Malkia account. I've really tried the Malkia account. Nilikuwa nataka nifungue, nikahamia huku Tabora. Nilipohamia huku Tabora nikawa naitaka nibadilishe account yangu, hii ndio ni account yangu ya kawaida iende iwe na Malkia account. I don't know kama mna understand, lakini wakaniambia hapana, si barua ya mwenyekiti wao ndo alinilostisha. By the way, it was January. Nikapotelezea mbali. But next year really, na I'm doing it, I'm starting from now, nitengeneze. Nikienda likizo nyumbani it's easier at kwetu kuliko huku. Nikienda nitafungua Malkia saving account ya CRDB. I will fungua, nitakuwa na save. I really want to be, nataka niwe na save. Yani I'm really learning kwenye savings. Nasikizaga YouTube. I mean, those are things I watch by the way. Savings, really stuff like that. I really want To be financially, I'm scared of poverty. I hate poverty. No, no. So we have to save. Alafu hapo kuna yoga. I don't do that. I don't. I'll try. Kwenye mind nilikuwa nataka ni kufungua akili yangu. I don't know, maybe labda nimejitahidi lakini sio sana. And then kuna hiyo quote hapo imeandikwa don't worry, I'm really trying. Najitahidi kutokuwa na uoga wa kitu chochote. Alafu kuna hii nyingine imeandikwa dreams come decisions when you cultivate them. Na hapa kuna growth graph ya kwenda high. That's my goal kila siku kwamba graph yangu iwe hivi. Hata kama ime take time, lakini nijitahidi kuwa naenda juu. Everywhere, financially, kwenye kazi zangu, kwenye everything. I want just to grow. Just growth. And then hapa kuna smiling. Yes, I've tried kusmile. So kusmile, kuwa happy. Kuwa happy. I've really tried it. I thank God I'm happy. My friends are happy. My family is happy. My coworkers are happy. I'm happy. Thank God. Alafu YouTube plaque. Hiyo YouTube si ni plaque, I don't know. Hiyo YouTube hapo kama frame ya YouTube inapatikanaga ukipata 100K subscribers na unatumiwa kutoka YouTube headquarters. I wanted to reach 100K subscribers. Kwa hiyo kama huja subscribe, please subscribe because your girl has a dream, has a vision. Kwa hiyo jitahidi kusubscribe. I wanted to make it to 100K na nilikuwa naiweka hiyo huku nina woga kabisa, nasema 100K, 100K, but right now naongea na nyinyi I think so nina 93K. Kwa hiyo we are almost there. Kwa hiyo let's please tufanye hii vision hiyo ifikie at least. Kwa hiyo I wanted kuwa na 100K nipate hiyo plaque ya YouTube, and I really tried. So maybe next year tutakuwa nayo, lakini subscribe kama huja subscribe. And then kuna camera naiona hapa. This is Canon G7X Mark II. I really wanted this camera, lakini sijafanikiwa mpaka sasa hivi until I think so mpaka hata December nitakuwa bado sijaweza kuinunua. I saved for it and then nikawa nachukua muda sana kuisavia. This camera nadhani niliuliza wapi hapa Tanzania, ilikuwa kama 2.5 million. Sijui house gani ilikuwa kamera, nitawaandikini hapa, waliniambia hivyo. And then nikawa na save na save for it. Sasa nikaona kwamba it's taking too long, too long. Kwa I bought a new phone instead of the camera. Nikasema ngoja nianze ninunue simu which will help me kutengeneza video, na pia nitakuwa active on Instagram yangu because I'm trying to be active on Instagram, kugrow pia Instagram account yangu. Kwa hiyo nitaweza kufanya stories and whatsoever kule, na huku pia nitaweza ku make videos na nitapata better apps za ku edit. Kwa hiyo I bought a new phone instead of this camera, but this camera we are going with it 2020. We need it. And then hapa kuna hii inaitwa Eat Healthy. Nope, I've not eaten healthy. Yes, I eat at home. Najitahidi sana kwamba vyakula vyangu viwe vimepikwa nyumbani, ndio maana mnavyonionaga kwamba nina vyakula vingi kwenye friji, najitahidi. Lakini no, nimekula chips sana. Nope. Kwa kama mnavyoona, hizo ndo zilikuwa ni ndoto zangu na plans zangu nilizokuwa nazo 2018 kuingia 2019. Those ni hivyo ni vitu ambavyo nilikuwa natakaga kufanya 2019, na kama mnavyoona vingine nimeweza kufanya na vingine sijafanikiwa. Zote be inspired. I hope so nimekuinspire kwamba sio lazima vitu vifikie pale unavyoweza unavyopanga, na pia work hard, work smart. Umeona, work smart. Kataa procrastination. Kataa. Do it now. Do it now. Kama ungekuwa una kazi, especially kwa YouTubers, naongea sana kwa the side of YouTubers kwa sababu ukiwa YouTuber ni kama vile umejiajiri by yourself. Usiwe una I'm doing it, I'm in the mood. Kataa hiyo. Kufanya kazi kama ile ni kazi ya mtu mwingine. Ingekuwa ni ya mtu mwingine ungefanya, ungehakikisha tu videos every week. Lakini kwa sababu ni kazi yako, saa nyingine unakuwa una Kwa hiyo I take it as a job. It's my job by the way, it's my second source of income. Kwa hiyo I make sure kwamba kila wiki my subscribers mnapata video mbili. Pia kama kuna video ideas nataka uone kutoka channel yangu mwaka huu unaokuja 2020, please comment hapo chini. Asanteni sana kwa kuangalia video hii mpaka hapa. Kama umeipenda usisahau kui like. Kama huja subscribe, please subscribe. Saidia kukua kwa channel yangu, tufikishe ndoto yetu.
2019. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.